Anatupatia siku hii ya leo kwamba tupate kuyazungumza maneno yake, na mara moja tutasoma katika Injili kama imeandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 11 haya ya 24 mpaka 26. Marko 11 24 hadi 26 inasema, kwa sababu hiyo ninawaambia, ni Yesu anasema, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba munayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msalipo, msimamapo na kusali, sameheeni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ni neno la Bwana. Ninajua ya kwamba hili ni juma la pili tangu tumeanza teme inayosema habari ya msamaha. Tulikuwa na mwalimu aliyehitimisha Jumapili iliyopita, nami nikaanza siku ya kwanza na mpaka leo tuko pamoja. Kwa somo hili tumezungumzia habari inayosema njia za kusamehe. Ile ilikuwa teme tuliyoianza nayo na ile ilifanya siku tatu. Tuko tunaonyesha kusudi mtu apokee msamaha anaweza kutumia njia gani. Baadaye muda wa siku mbili, jeudi na vendredi, tuliona hatari ya kukosa kusamehe. Na leo tutamaliza na kuonyesha faida ya kusamehe, njia za kusamehe, hatari ya kukosa kusamehe na faida ya kusamehe. Ni yale mambo matatu tumeyazungumzia muda wa hili juma lote. Tunaona neno ambalo Yesu amewaambia wanafunzi wake katika Biblia. Anawaambia, kama ungeanza kwa mstari wa 20 utaona bilianza namna gani. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umekauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani unanyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ngoka, ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Sana maliza kusema ile, ndio wakati anawaambia, kwa sababu hiyo mimi niko ninawaambia, yote mtakayoomba mkisali, muamini ya kwamba ile yote mtayapata na ya kuwa yatakuwa yenu. Baadaye akawaambia, lakini Mbele uombe, mbele ulete maombi kwa Mungu, kwanza samehe. Ukiwa na neno juu ya mtu, samehe. Ukiisha kusamehe, omba. Yote utaomba kwa wakati ule utayapata, utayapokea, yatakuwa yako. Libarikiwe jina la Bwana. Nataka kanisa mwelewe ya kwamba kusamehe haiko jambo rahisi, hasa wakati tunaumizwa sana, wakati tuko na vilonda ndani ya moyo, wakati tuko agressé, wakati tuko menacé, wakati maisha yetu inapigwa vita, wakati watu wanatusumbua na maneno, wakati watu wanatutendea mambo ambayo inatupita akili na mawazo yetu. Kusamehe haiko jambo lenye liko la rahisi, lakini mtaelewa ya kwamba kusamehe ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu. Mungu yeye pekee ndio anasema mbele uombe, mbele ukutanane na mimi, samehe kwanza. Kama hautasamehe, maana yake usikui, na ukikuya hakuna vyenye vitafanyika. Alafu kwa ile amri ya Mungu lazima Mungu njoo aseme, sisi wanadamu shibote tunyamaze. Na kama Mungu amesema hana mpinzani, na ile anatupatia kama amri, anaona inaweza kutufariji, anaona inaweza kutusaidia, anaona inaweza kutuponya, ndiyo maana anaiamuru tuifanye. Na tukiwa watii wa ile ambayo Mungu anatuambia, tutaona utukufu wake. Libarikiwe jina la Bwana. Nataka pia uelewe jambo la pili ya kwamba msamaha au kusamehe ni msingi wa maisha ya Ukristo. Hakuna mtu atanipinga. Kama uko hapa leo na kama na mimi ninasimama hapa leo, si kwa sababu ninakuwaka mtu mzuri sana, si kwa sababu wewe unakuwaka mtu mzuri sana. Uko hapa lakini uelewe ya kwamba uko mwenye dhambi aliyesamehewa. Kama unaikubali sema amen. Kama hauijue, uijue leo. Weye na mie tuko wenye dhambi, lakini ambao wamepata neema ya Mungu wakapata msamaha kwa ajili ya makosa na dhambi zao. Yesu akafuta yote ambayo yaliandikwa sawa mashtaka juu yetu. Na mwandishi mwingine anasema barua za deni na mashitaki ambazo shetani aliweka juu ya binadamu, Yesu alipoingia kwa msalaba alizipasula zote, akatusamehe, akazigongomea msalabani. Na hii inatupatia hali ya kuwa wana. Makofi kwa Yesu. Msamaha ni msingi wa Ukristo. Ukiwa Mkristo lakini haujui msamaha maana yake nini, unatudanganya. Unafika hapa unaimba, unafika hapa unaomba, unafika hapa unahubiri, unafika hapa unatoa sadaka, na uko siku tatu sababu balikukasirikisha, haukule mnyumba na hausemeshe mtu. Rudia kwako, usipoteze wakati wako bure. Mbele ufike hapa ufanye mambo ya Mungu, samehe. Ndio vile Yesu anatuambia. Siku ya tano tumeonyesha namna gani kutokusamehe kunaharibisha meme mafuayeza mingi.
Unakutana bwana na bibi mko mnyumba, lakini kama mmekosana, mumoya iko anaangalia chini, kitanda moya, mumoya anaelekea huku, mwingine anaelekea huku. Kisha asubuhi mnalamka, mnakuya mkanisa. Banduku, tunaweza kufanya sambula mbele ya watu, lakini mbele ya Mungu je? Tunaingia wawili mkanisa, tukikutanana kumlango, hata ulitaingia hapa, unaenda ingilia kule yulu, sababu umekutanana na mtu usiyemtaka. Mbele uingie mkanisa, samehe, utapata amani, utapata furaha, utapata nguvu. Na leo kama nilivyosema, niko ninaonyesha faida ya msamaha. Na ya kwanza, kusamehe kunatupatia msamaha wa Mungu. Kuwasamehe binadamu wenzetu kunatufungulia njia ya Mungu na sisi kutusamehe kwa ajili ya makosa na dhambi zetu. Na kama vile nilivyosema hapa, sisi wote hakuna wa kushota mwenzake kidole aseme huyu ndio mubaya. Sisi sote tuko wabaya waliosamehewa, tuko wabaya walioona rehema ya Mungu. Kuna wakati watu wanajisahabaka, banaona zaidi wengine na banaweza kubashota vidole. Ninakumbuka hata wakati wa Yesu, Yesu banamletea mwanamke aliyefumaniwa, banasema huyu mwanamke tumemkamata akifanya uzinzi. Kisha wanamleta na sasa wanamfikisha mbele ya Yesu, banamwambia Musa alituambia kama watu kama hawa hawastahili kuishi, wanastahili kupigwa kwa mawe na wafu. Sababu kosa ni la mwenzako, ndio maana uko tayari kuhukumu. Lakini kama ni kosa lako, unajihukumu mara ngapi? Yesu alipoangalia, Yesu alikuwa tike kwanza na mambo mawili makubwa. Banaleta mwanamke, banasema alifumaniwa na mwanaume, lakini mwanaume banamuacha wapi? Habakumleta, sababu mwanamke balimuonea, ilibidi huyu mwanamke njoo balete. Je, alifumaniwa ye peke? Mwanaume mwenye balifanya naye tendo lile alikuwa wapi? Bakamuacha sababu ni mwanaume, na benye bako banavifanya ni wanaume. Mwanamke mwenye hana wa kusemea bamlete, na wanasema banamke sawa, balituambia hawastahili kuishi, banastahili kupigwa kwa mawe. Yesu akakuwa tike na wale watu bawili wanafanya kosa, mumoya ndio wanaleta apate hukumu. Jambo la pili ambalo liliumiza Yesu, benye balileta aliyefanya kosa balikuwa babaya kuliko aliyefanya kosa. Mara kwa mara wakati tuko tunahukumu wengine, hatuangaliake maisha yetu, hatuonake jinsi tulivyo. Tunajua mabaya ya watu yote ya mai kanisa, lakini yetu tunaikaliaka hako. Bengine bako na majina mlishabapatia, lakini nyinyi mnasahau majina yenu. Sasa Yesu aliangalia akashangala, banamuweka pale ule mama, na kwa mwisho Yesu anasema sawa, mumefanya tendo nzuri kumleta huyu aliyefanya makosa, lakini akawaambia mwenye hayafanyaka zambi au mwenye hafanyake zambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kisha akasikia hata haya ya kuangalia hako, akaanza kujiangalilia chini na iko sawa, iko anaandika. Sasa alikuya kuinamka tu hivi, alikutana watu yote balishakimbia, hakuna hata mmoja aliyesalia. Kisha Yesu akauliza ule mama, bashitaki yako wako wapi? Ule mama anasema na mie sijui. Kisha Yesu akamwambia, Jiendeye zako. Libarikiwe jina la Bwana. Ili andiko linatuonyesha ya kwamba sisi wote ni wenye dhambi, lakini tunapatikana kanisani sababu tulipata neema ya kusamehewa. Na yule aliyetusamehe ndiye anatuambia na nyinyi muwe mnasamehe benzenu. Bwana awe anasamehe bibi, bibi asamehe bwana, watoto wasamehe wazazi, wazazi wasamehe watoto. Ninashangalaka kama wazazi wanakamata maneno saa hii, unasikia mi wakati nilikuwa sawa weye sikukuwaka hivi, nilikuwa mtulivu sana. Juu uko naambia mwenye hakuonaka. Inawezekana ulitesaka wazazi yako, kwanza tabia yako ndio ule mtoto alikamata. Ndio maana uko unaanza sema leo ya kwamba weye ulikuwa kabie, ulikuwa bie wa wapi? Benye balikomala na weye batuambi. Banasemaka mkuki kwa nguruwe ni haraka, lakini kwa mwanadamu ni kukimbia. Faida ya kwanza ya kusamehe au faida ya kwanza, kusamehe kunampatia mtu kupata msamaha wa Mungu. Ukisamehe batu, Mungu atakusamehe pia. Jambo la pili, msamaha unaleta amani ndani ya moyo. Paulo akaandikia Waefeso akasema, uchungu wote na ghadhabu na fitina na kelele na matukano na mambo yote yanayofanana na hayo yaondoke ndani ya maisha yenu, yasitajwe kwenu. Sasa kama una uchungu ndani ya moyo, kama una ghadhabu ndani ya moyo, hauwezi kupata amani hata kidogo. Au contraire, kila kitu kinakushitula. Ukitafuta kulala unaanza ona ile problemu yenye inakuletea uchungu. Ukitafuta kusinzia unaona ule mtu ambaye anakutesa. Na hii inatukosesha amani ndani ya moyo. Chuki ni mzigo mzito. Kama unayo ndani ya moyo wako juu ya mtu mwingine, tosha, itakusumbua kuliko yule ambaye unamchukia. Nimewahi kuona sababu ya kuchukia sana, mtu anakunywa sumu anakufa, na yule aliyemchukia anabakia anaishi. Kuna vitu tutaacha mu Kristo kama tunapenda siku moja tuende kwa Mungu. Hata unachukia mtu, utabadilisha nini maisha yake? Utamchukia sababu amezala watoto wa mzuri, unafikiri chuki yako itabamaliza? Unamchukia sababu ana sura nzuri, kukasirika yako na uchungu moyo kutabadilisha sura yake? Unakasirika sababu ameolewa vizuri, unafikiri kukasirika yako kutatuma nyumba wake unaharibika? Wewe mwenyewe unajitesa, wewe mwenyewe unajisumbua. Unakasirika sababu anawina au anaendelea kukupita, utabadilisha nini? Ni shetani amekujaza moyo, ni shetani anataka kuharibu, adetruire nafsi yako, akili na mawazo yako, lakini hauwezi badilisha chochote kwa mtu, sababu gisi kila mtu alivyo, si yeye ametaka, Mungu ndiye amemfanya hivi. Na unaweza kumchukia, lakini hauwezi mnyang'anya chochote ambacho Mungu anampatia. Au contraire, ukimchukia zaidi, Mungu anamuinua zaidi, kusudi kama utakufa ukufu bila kuona. Kama watu wangekufa sababu ya chuki, kama dunia ilishakaisha.
Bakongomani, kuna jina hampendake msikie banasema. Tukisema Kagame humu, kila mtu anakuwa très sensible. Mara ngapi walishaka sema anakufa? Alishaka kufa. Kukufa ye kusema bakongomani sawa wako wanamlaani akufe, anakufaka. Sasa mtagonjwa moyo ya bure, mtaingia mzambi ya bure, sababu mnamchukia kwa bure. Mimi nasema jina yenye hampendake msikie mmasikii. Nakumbuka hakuyapita siku mingi, watu batatu baba wenye wanatuongoza kwa leo balifika hapa karibu mni, ingekuwa maneno ya watu inaweza kuua mtu kama nilikufaka. Tulikuwa tunawaza ni mchungaji wa kiroho na msafiri naye, namna gani anaweza kusema batu babaya kama haba batuombee? Banduku, hata unachukia mtu, hauko muamuzi wa maisha yake mbele ya Mungu. Utajiua bure, utajitesa bure. Kuna vingine tutaachana navyo, tuviachie Mungu, Mungu atajiokipe navyo. Na maneno ya Mungu yakasema, msihukumu, msije mkahukumiwe. Hukumu tuiachie Mungu. Kusamehe, kama nilivyosema, kusamehe kunaondoa sumu ya uchungu, sumu ya chuki ndani ya mioyo. Saa unamuona, ukimsamehe, unamsamini vile alivyo, unamuona hata hakupendeze, lakini ni maisha yake binamuona. Nakumbuka mhubiri mwenzangu alikuwa hapa kwa hii madhabahu anasema kuna watu sipendake niwe ninaona mkanisa, mimi ningekuwa kama mchungaji ningekuwa nafukuza wote basiingii. Lakini si wako. Utabafanya nini? Banakuya kukuomba we. Si banakuya kuomba ndio Mungu wao. Na siku moja Yesu akawaambia watu ya kwamba mfanye angalisho na watu makahaba wanarisikia kuya kubatangulia mbinguni. Batu wenye sisi tunachukiaka, tunawazia njoo babaya, na roho zetu zinakufa sababu yao, banaweza kuwa Bakristo kutupita. Sababu mwenye kufanya hesabu si mtu, lakini Mungu. Mwenye kuwa na termometer ya kujua mubaya umu atuambii. Shi wote tutaenda kwake tuwe tunapimwa. Kuna mwenye iko na ile thermometer? Hakuna. Kama si wewe uko mwepesi kusema, lakini kama ni vya kwako unanyamaza. Ninaona namna gani Yusufu aliposamehe ndugu zake alikuwa mwepesi kuwasaidia, alikuwa mwepesi kuwashauri, kwa sababu hakuwahukumu, alianza kuwasamehe. Na msamaha ukisha kuondoa uchungu ndani ya moyo, unaingiza furaha. Na unajua ya kwamba kufurahi, kucheka kunaongezea mtu uzima. Mungu awabariki waimbaji wangu wote, mwe wote watatu leo. Nyimbo zenu zimetugusa, zimetuletea furaha. Hamsikie kama kahewa kanabadilika. Hakuna siku nilishakaona mtu mwenye huzuni anajazwa Roho Mtakatifu. Habia kuwaka. Roho akiingia ndani ya roho ya mtu, cha kwanza anafanyaka, anaondoa uchungu wote, anasafisha, analeta furaha, analeta upendo, analeta kaamani. Njoo utasikia mtu anaripuka. Kama ni maombi unasema hii maombi haiko ya kawaida. Nilisikia Mtakulu anaiomba hapa, haikukuwa ya kawaida. Na maneno yake haikukuwa ya kawaida, ilikuwa imetoka kwa Mungu, sababu furaha ilikuwa imemuingia. Libarikiwe jina la Bwana.
Msamaha unaondoa magawanyiko. Msamaha unaunganisha familia. Msamaha unajenga kanisa. Lakini kama watu hawazingatie sana msamaha, mnaweza kuua benye mungeweza kulilia, mnaweza kuharibu benye bangelibasaidia kesho, mnaweza kufukuza benye bangekuwa msaada kwenu, kwa sababu buwitu bwa burebure buko bunababeba wakati. Jambo laini, kusamehe kunatuweka huru kiroho. Libarikiwe jina la Bwana. Le pardon libère. Wakati una shida na mtu, una uchungu na mtu, uko sawasawa na mtu mwenye iko mprizo. Ukichukia mtu na mwenye iko prisonnier, mwe wote mko sawasawa. Lakini ukisema mimi namsamehe, bishie pale, bingine Mungu mwenyewe atajiokipe navyo. Pale pale unasikia amani, unasikia sawa banakutosha mkamba, na unasikia unakuwa mwepesi mwepesi. Ile ni kazi, ni faida ya msamaha, kuweka mtu huru kiroho. Mungu akuweke huru kiroho. Ukisamehe bengine benye balikuumiza makosa yao, na kwambia utakuwa huru. Watu wengi wamefungwa si kwa minyororo ya chuma, bali kwa minyororo ya chuki na wivu na fitina. Lakini unapomsamehe mtu, wewe mwenyewe unajifungua, unajifungua bila kuwa na mtu mwingine wa kuja kukufungua. Ninaona Yesu bako wanamgonga misumari, bako wanampiga na taji ya miiba banaleta, banatia kwenye kichwa, banaleta sifongo banamkunywisha, lakini mbele akate roho hakusema mbona mnanitesa, mbona mnanisumbua, mkaukie pale kwenye mko. Hakusema hili, akasema Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Ile ile ikawa kamba ya kumfungua, lakini pia ile ile ikawafungua wale waliotenda maovu kwa ajili yake. Elewa ya kwamba kusamehe kunaleta uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili. Watu wanakuwaka wanasahabu ile, lakini ukiendea wa psikologi wote wa dunia watakwambia ya kwamba wakati mtu iko charge, kama hayasamehe, na mwili utazoofika, na akili itazoofika, na moyo utazoofika. Na ndio maana Yesu alisema mbele ufanye venye utafanya, mbele hata uombe, samehe. Ukisha kusamehe, unalibere roho, unalibere mwili, unalibere akili, na unakuwa uko huru sawa ndege yenye kutembea katika bustani. Mungu akusaidie. Vile vyenye unaweka kuroho haiko maziwa kama utaikunywa kesho, haiko chakula kama utaitumia wakati unasikia njala, ni vya kukuangamiza. Babaya watazidi kuwa babaya, lakini sisi hatutakuwa babaya sababu tuliona watu wengine wanafanya mabaya. Yesu anatuambia sisi tufanye nini? Tusamehe. Mungu atubariki. Nasema Mungu atubariki. Yesu alituomba nini kusudi atusamehe? Na sisi tulimupa nini kusudi atusamehe? Hakuna chochote. Na ndiyo maana haifai kukondisione msamaha. Bapapa benye muko siku mbili tatu hamkule sababu bali bakasirikisha, leo mwende mkule. Benye balikuwa bako banalala, mumoya anaelekea huku, mwingine anaelekea huku, leo mwende mwelekee gisi munaelekeaka. Benye balikuwa balishakimbia kwabo sababu baliumizwa, Murudie kunyumba. Magumu mtaikimbilia wapi wandugu? Mungu ambaye anatuweka karibu na wengine anajua faida ya wale watu, lakini si kwamba benye banatuleta pamoja nao ni bamalaika, banaweza kutuumiza, lakini tutaendelea kusamehe, na katika kusamehe Mungu ataendelea na sisi kutusamehe. Tutapokea neema ya Mungu, tutakuwa washindaji mbele ya kila aina ya vita. Mungu atubariki. Sitaki kuhubiri mingi, ile inatosha. Amina. Tusimame tuambie Mungu anayetujua na anayetuona ya kwamba tuko hapa na kwa kweli hatufai. Kuna watu tunatesa, tunatesa watoto, tunatesa mabibi, tunatesa babwana, tunatesa bageni, tunatesa wenyeji, tunatesa na mapasteri na tunajitesa sisi wenyewe. Lakini tumwambie Mungu leo anayetuona, anayetujua, atusamehe kwa yote ambayo tumefanya kwa ujinga, kwa yote ambayo tumefanya kwa udanganyifu, kwa yote ambayo tumefanya pasipo kujua. Tualike mzee Kani kwa ufike hapa kuleta mkutano wa Mungu katika mikono yake, ili kwamba Mungu atuonee huruma, atufungue na vile vyote vyenye vinatufunga, tupate kuwa huru kiroho, tupate kuwa huru kimwili. Wenye waligonjwa tansio sababu ya magumu ya watu wengine, Mungu leo awapatie uponyaji, wawe na amani. Vile vidonda vya ndani Mungu avitunze na aviponye katika jina la Yesu.
Tuinue mikono tuombe. Makosa na dhambi tunazo, e Bwana, unioshe niwe safi na kusihi, e Bwana. Imba makosa, makosa na dhambi ninazo, nioshe niwe safi. Haleluya, nakusihi e Bwana wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu uliye mwema tangu mwanzo, Mungu unayetuelewa, Mungu uliyetujua na unayetujua pia, Mungu uliyemtuma mwanao Yesu Kristo kuja kutusamehe dhambi sisi ambao tulikuwa mbali na wokovu. Mungu unayejua kila mmoja na kosa na dhambi zake, Mungu unayesoma ndani na nje, Mungu unayetoa msamaha asubuhi ya leo, haleluya! Asubuhi ya leo Mungu, tuko hapa tukiwa wenye dhambi, katuoshe, katusafishe, katufanye kuwa huru, kaweke ndani yetu roho ya kusamehe wengine, ili kwamba sisi tusamehewe. Maana umewaambia wanafunzi, msipowasamehe wengine ninyi hamutasamehewa. Mungu tuoshe, Mungu tutakase, Mungu tufanye kuwa huru mbele zako, tupatanishe na wewe mara tena kupitia damu ya mwana wako Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Tunalisifu jina lako, tunaamini ujumbe wako kwa asubuhi ya leo ni ujumbe wa kutuonyesha njia ya msamaha. Weka ndani ya roho zetu roho ya msamaha, ili kwamba ukija leo, ukija kesho, ukija jioni ya leo, mwezi huu, mwaka huu, utukute tuko huru na tutanyakuliwa kwenda mbinguni. Haleluya! Litukuzwe jina lako, maana kuomba ni kwetu na kusamehe ni kwako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ambaye ametuletea tena chakula cha uzima.
Cha kutusaidia tena katika safari ya kwenda mbingu. Tunataka kutoa sadaka zetu. Sadaka zetu ni tatu na waza tatu: sadaka ya Injili na sadaka ya upendo na sadaka ya wajane. Karibu kwa Uamsho Kwaya kwa wimbo moja. Nyuma ya Uamsho Kwaya tunasikia kwaya Nuru na waleta ingine, na tunaendelea kutoa sadaka zetu. Washemasi wako wapi? Hawako tayari kuleta vikapu? Mlete vikapu. Na waimbaji wasimame, tugomboe wakati. Mnajua kama tungali na mengine ya kufanya. Leo tuko na meza ya Bwana. Haraka. Asante, asante.